Wapi Bernard Morrison BM33? Ni swali ambalo wananchi wengi, mashabiki na wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanajiuliza wakati timu hiyo ikiwa ipo mbioni kabisa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, nikimaanisha kombe la shirikisho katika hatua ya makundi inayoanza mwezi huu wa Februari mwaka 2023. Bernard Morrison aliondoka nchini ilikuwa ni Disemba 30 kwenda nchini Ghana kwa matatizo yake ambayo alisema ni ya kifamilia, lakini baadaye alichelewa kurudi nchini, jambo ambalo lilimkwaza Nabi pamoja na benchi la ufundi. Na taarifa zilizopo chini chini ni kwamba uongozi wa klabu hiyo kupitia Andrew Mtine tayari ulikwisha mwandikia barua ya utovu wa nidhamu. Tangu hapo Bernard Morrison hajaweza kushiriki michezo mbalimbali timu hiyo iliyocheza, ikiwemo mchezo wa Ruvu Shooting, mchezo dhidi ya EF, mchezo dhidi ya Rhino Rangers uliomalizika siku ya Jumapili hivi karibuni. Hakuweza kuonekana hata benchi. Ikumbukwe kocha mkuu Nasreddine Mohamed Nabi ni mtu asiyefagilia suala la nidhamu popote pale, na wachezaji wake wengi aliahidi kwamba hakuna star katika timu yake ambayo anaifundisha. Tangu Bernard Morrison alipoonekana kwenye mechi dhidi ya Ruvu Shooting uwanjani jukwani kwa juu akiwa anatembea amevalia mavazi yake fulani hivi amazing, mpaka leo hajaweza kuonekana kambini, hajaweza kuonekana katika picha za klabu. Tulitamani wengine kumuona labda kwenye uzinduzi wa jezi mpya za kimataifa, lakini mpaka sasa haijawa hivyo. Swali ni je, atashiriki katika michuano ya kimataifa ambayo amekuwa na msingi mkubwa kuisaidia timu mbalimbali? Kwa mfano alivyokuwa na timu ya Simba msimu uliopita, yeye alihusika katika magoli mengi dhidi ya Kaizer Chiefs ile wale, alihusika katika ile timu ya Zambia, alifanikiwa kufunga magoli mawili hapa nyumbani kwa Benjamin Mkapa. Je, sasa swali ambalo wanajiuliza watu wengi, Bernard Morrison yupo wapi? Atarejea timuni ama ndio bye bye Bernard Morrison Young Africans? Tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali ambazo huzifahamu kupitia chaneli hii ya michezo Super na nambari 1 nchini Tanzania.